Vijana wetu wanaweza kufanya mambo makubwa na kuvumbua na kuleta mambo ambayo kwamba tatunufaisha katika jamii yetu, pamoja na uhaba wa marakiz centers za kukuza vipaji, pamoja na uhaba wa mifuko ambayo kwamba inatengwa katika kukuza vipaji, lakini bado wanatokeza na tunawaona. Unajua, kama aliyevumbua hii lighting system ya kuwakinga wanyama mifugo kutokamana na kuvamiwa na simba na mfano wake katika wanyama wenye kuwinda, alikuwa ni kijana wa Kikenya mwenye miaka 13. Kijana wa Kikenya mwenye miaka 13, Richard Turere. Nenda kamtafute umsome. Nani alotuletea hii khidma kubwa ambayo kwamba inamfaa kila mmoja leo ya kutransfer pesa kwa kupitia mobile? Alikuwa ni kijana mdogo. Leo sote, nani ambaye kwamba hatumii khidma kama hiyo? Hata kama utakuwa huna kwenye simu yako, lakini unapohitajia utatafuta simu ya mwenzako, mpe pesa kutumanie, ama utakwenda katika vibanda vyenye kufanya kazi kama hiyo. Leo tumepata khidma kama hizo kwa sababu ya uvumbuzi wa vijana. Aliyevumbua kifaa cha kuweza kuwasaidia wale walio katika viungo alikuwa ni nani? Vijana wawili wa Kikenya wenye miaka 29, David na Moses. Vijana wawili wa Kikenya wenye miaka 29. Sasa ikiwa tuna vijana wenye miaka 20, wenye miaka 10 na ambao kwamba wanaweza kutuvumbulia mambo ama vitu ambavyo kwamba tunaweza kujifakhiri navyo katika ulimwengu mzima, ina maana tuna vijana wenye akili zilizokuwa nzuri, tuna vijana ambao kwamba wamekomaa kimaarifa, tuna vijana ambao kwamba wana akili zilizokuwa sharp.